Shule za sekondari za wanafunzi wa vipaji maalumu Mzumbe na Kilakala mkoani Morogoro zimeanza kurejesha mvuto wake wa awali na kuhamasisha wanafunzi wa shule hizo kuongeza mwamko wa kujisomea kufuatia ukarabati unaotekelezwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kwa shule kongwe nchini. Taarifa ya Jimmy Mengele inaripoti.
Wakiongea na waandishi wa habari na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA katika ziara ya kukagua maendeleo ya ukarabati wa shule kongwe, wanafunzi wa shule hizo wamesema kuwa awali walipata wakati mgumu kutokana na mazingira ya miundombinu ya kujisomea kutokuwa rafiki, huku wakiipongeza Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kwa kuziona changamoto zinazowakabili shule hizo na kuahidi kuwa watahakikisha wanarejesha ushindi wa shule hizo kama ilivyokuwa awali, kwani hawana sababu tena za kusingizia juu ya kushindwa kwao.
Nasi tunaahidi pia kwamba tunaenda kufanya vizuri zaidi ya pale walivyokuwa wanafikiria, na tunaamini tunaenda kushika nafasi ya kwanza.
Angalia shule yetu, mazingira sasa yameweza kuboreshwa sana, kwa maana kipindi kile ukiangalia ceiling board katika mabweni yetu zilikuwa ni zimeoza, yani kwa hali mbaya sana.
Na ilikuwa ni discouragement kwa wanafunzi. Naamini kwamba huu ukarabati unaweza uka motivate watu katika kusoma katika mazingira mazuri na kuinua performance.
Aidha, walimu wa shule hizo wamesema kuwa kutokana na Mamlaka ya Elimu kuthamini shule hizo, hakika kutazifanya shule hizo kuwa katika ubora wake, kufaulu, kuzingatia kuwa wanafunzi wamejengeka kimazingira bora ya miundombinu, kwani wanafunzi wamehamasika vizuri hadi kufikia hatua ya kubadilisha matokeo katika mitihani yao.
Okay? Maendeleo hayo mwaka huu wamefanya mtihani wa form 6 kitaifa, umekuwa wa sita kati ya shule 446. Si a big achievement.
Uchakavu ambao ulikuwa mkubwa sana ulikuwa miundombinu, ambayo miundombinu tunachukulia mambo ya maji taka na maji safi, na hapo chukulie pamoja na nini na umeme ambao sasa hivi kidogo washakarabati. Ukija kwenye ceiling board kidogo nazo zilikuwa zichakavu, kwa hiyo tumeshaweka nini sana.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.